Onyesho lililopita katika Panguso.
Labda hujui historia yangu. Mimi nimewahi kukimbiza mbuzi kutoka Vingunguti mpaka Iringa. Kila ikisema mee, mwanaume niko nyuma.
Haya sio maamuzi yangu, ni maamuzi ya wazazi wangu, na pia mimi nawaheshimu wazazi wangu.
Shingapi hizi?
500,000 hizo. Taslimu.
Zitakuwa zimebakia shingapi?
1,700,000.
Kwa sababu tayari upo kwenye mioyo ya wazazi wangu, kwa kilichobaki hapa mimi ni jitahidi tu ingie kwenye moyo wangu basi.
Hebu mwambie dada yako, baba yenu nimefufuka. Nilikuwa mfu aliye hai.
Na kwa nini sasa simu yako mwanzo ilikuwa haipokelewi, baadaye ukaamua kuzima kabisa? Kwa nini?
Baba, nadhani simu nilipoteza nilivyokuwa na Jennifer.
Jennifer?
It's so kind.
But why, Evans? Tumefanya mambo mengi sana pamoja.
Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso. Tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tunapangusa ujinga, tunapangusa maradhi. Mama panguso, haya twende panguso. Mama panguso, ae mai. Olo olo, olo olo, olo olo baba mwe pa mwana wao. Olo olo baba mwe pa mwana wao. Ai mai.
Vipi tena? Mbona kuja usiku usiku hivi? Unajua mimi nilijua majambalika kwa sababu wewe unajua siko vizuri na watu wengi. Nilikuwa natoka kumaliza kazi hivi.
Nisamehe mwanangu.
Ah, vipi mbona unanivamia vamia usiku, kuna nini?
Yaani mwanangu mimi yani nimekaa ndani na sipati hata usingizi. Yaani toka tumegombana mimi na wewe mpaka leo hatujaongea. Sasa leo sikitu na maneno mchana kaniambia mengi. Nikaona ni bora nije tuongee mwanangu kuhusu babako. Nimemisi babako. Naomba kama itawezekana mwanangu nimlete hapa aje au unipeleke kule kwake nikamuone. Nimemisi sana mume wangu.
Mume gani?
Mosi Mwakajumba. Mwanangu, kweli mimi nilimkosea babako, lakini naomba unisamehe, maanake mimi binadamu. Namna ya mume wangu, yaani mimi kinani sitorudia tena kumnyanyasa.
Hebu nitolee kichaa chako hapa. Hivi mama, wewe si ulinihakikishia mwenyewe kwamba wewe ndiye uliyemloga? Tena kwa mapenzi yako na akili zako timamu. Eh? Hivi unajua alipo naponaje? Unaelewa hilo? Hivi mama, hujui kwamba kule tu kutembea na watoto wadogo wa rika langu, kujihusisha kimapenzi na watoto wadogo kulimpelekea mzee wangu kupata stress mpaka akaanza kulala majalalani, akawa kama mwenda wazimu na baadaye akaparalyze mwili wote. Na wewe kwa mapenzi yako mwenyewe ukatangaza kwamba amekufa. Hivi unajua ni nani aliyemfufua? Sikia mama, uko hai kwa sababu moja tu, moja tu, ni kwa sababu umenizaa. Vinginevyo ningekuwa nimekukatia kachumbari siku nyingi. Mzee wangu ameishi maisha ya fedhea. Mzee wangu ameishi kama mwenda wazimu, anadhalilika. Hata kushiriki tendo la ndoa akawa anashindwa. Akawa ni mtu tu yupo yupo tu. Akawa ni boila, ni kuku wa kizungu. Hawezi kufanya kitu chochote kwa sababu yako wewe, mshirikina mmoja. Leo unaniambia mume wako, una mume wewe? Unajua nimehangaika kiasi gani? Unajua nimetumia gharama ngapi? Unajua nimeenda wapi na wapi mpaka Amos leo amesimama. Sikia tena, unisikilize kwa makini. Leo iwe mwanzo na mwisho kukusikia ukilitamka jina lake ama kusikia chochote kumhusu Amos Mwakajumba. Na nikija kusikia umekwenda aidha kule anakoishi niliko muhifadhi, au umefanya chochote kitakachomdhuru Kitakachoumiza hisia zake, maisha yake, mwili wake na chochote kile. Mama yangu we, mama, nitakufanya kitu ambacho kitanipa lawama na nitakuwa tayari kuzibeba hizo lawama. Kakarachi, usiku mwema.
Sielewi.
Oya oya. Huyu ndo mwenyewe huyu.
Eh. Ah, babu sio yeye bwana.
Ndo yeye huyu jamaa anauza genge hapo kati.
Unamfananisha.
Mimi namjua kabisa huyu ndo mwenyewe.
Mwenyewe kafanyaje?
Hamna bro, kuna jambo kidogo nataka nikuulize. Samahani kidogo. Hivi wewe ndo ulotomaswa na ule rais wa mitaa sijui Kipunje sijui nani? Ndo wewe?
Wewe mtulie, mpumbavu nini umetumwa?
Ah, babu, kama umetomasa watu usiseme, hakuna hata asiyejua, mtaa mzima wanajua umetomasa.
Hawaheshimu.
Poa mwanangu, sikiliza. Sisi malengo yetu ilikuwa ni hivyo, lakini kama unaona nini basi kama umemind basi poa.
Wewe si mtu mzuri huyo, watu washindaje kutomasa.
Oya mwanangu. Kitu ambacho hujawahi kukiona katika hii dunia.
Ah basi mwanangu.
Mnabisha kwa sasa basi.
Wapi? Wapi umetukuta hapo?
Mbavu.
Fanyaje?
Mara Nishawashika sura ninyi wanangu. Popote nitakapoona lazima niwapige vitofali. Mnasikia mambo mazuri mnaongelea ongelea mtaani naanza kusafu mnanikumbusha tena. Fanyeni kwa chungu mimi narudi nyumbani.
Bwana, mambo vipi? Shwari. Ah, naitwa Tuntu. Samahani, nataka nikuulize. Kuna mdada mmoja hivi mweusi mweusi hivi mcheshi, ana mikogo mikogo, ni ukimwona ana mambo mengi sana hivi cheusi cheusi, yani kimachepele machepele, lakini ana shangazi yake anaishi nini, anaishi mitaa hii, ni mwenyeji sana huku, anaitwa Mama Kipunje. Sijui utakuwa unamfahamu.
Hapana brother, kwa sababu mwenyewe mgeni hapa, kuna mwanangu anamsubiria ndani hapa, siwezi.
Yaani hata kama ufahamu, haujawahi kusikia Mama Kipunje, Mama Kipunje si kitu.
Hapana, no. Sema ungeenda mbele hapa kuna brother hapo ungeenda kuulizia hapo. Na mimi sio mwenyeji mtaa kabisa.
Asante, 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 asante.
Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa.
Wewe dada, wewe.
Mimi hapa.
Nataka nikuulize kitu kimoja. Kuna mdada mmoja hivi ni mweusi mweusi hivi mwembamba mwembamba, anaitwa Sikitu, ila ana shangazi yake anaitwa Mama Kipunje. Utakuwa unamfahamu?
Wewe mwendawazimu nini? Mimi najua kujiweka katika koo hili. Mimi nakuwa ndani.
Ha.
Wa, ni usishangae bwana. Alafu wewe mimi nakupa show bure, kutongoza bure, nakupiga show bure. Wewe nishughulikie. Alafu mimi mwepesi. Sasa sije kupata bwana mwenye pua ndefu safari hii. Nimepataje handsome?
Samahani mara moja.
Asa bwana samani nini sasa?
Mimi hiyo sio shida yangu. Shida yangu mimi ni kuweza kumpata Sikitu na shangazi yake.
Haya.
Kama unaweza kunisaidia naomba nisaidie.
Wewe mwendawazimu nisikusaidie chochote. Kwanza umenisalimia wewe. Umetoka kutoka huko. Umekuja ndani. Wewe ndio una adabu, una heshima, una wewe vizuri nini? Unataka nitongoze. Kutongoza nakubali afu ndo mengine yanaendelea. Sijui chochote mimi unaponiona.
Ah, Uswahilini kuna vituko sana.
Wewe usinituse.
Asante, asante.
Wewe mwendawazimu wewe. Sasa taarifa yako nisikilize. Namjua wewe kitu, wewe na mamake namjua. Mama matashtiti. Na sijakwambia kwa shida gani. Ana ungenitongoza hiyo. Wewe mwewe ni ila nzuri. Sema mimi aende mbele.
Kuna muda mwanangu kapteni nilijua mwanangu leo utakimbia goli. Maana yule mtoto Sonjo alikuja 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 akapiga mashine. Wanaume ukadai. Kudai mwanangu akairudisha. Akaanza kuja tena nikaona yeye sasa kapteni sasa ili goli linakuja kwake. Mwisho siku akaipiga juu. Nikaona yes. Mwanaume kaokoka leo.
Mimi nakwambiaje? Ile lazima ningeidaka tu. Alafu ningeidaka usingeamini, lakini kama tu mimi nitoe, umeelewa? Na ningeidaka usingeamini mimi nakwambia.
Oya wanangu. Sema tuongee yote lakini bwana yule mtoto Sonjo ndimu ndimu hivi kachangamka hivi. Nusu.
Mwanangu,
Wanangu nianze. Da. Oa fresh wanangu. Mimi naitwa Tuntu kama Tuntu au sio?
Mimi nimekuja huku namtafuta mdada mmoja hivi anaitwa Sikitu, ni mkazi wa Masaki, anakaa Masaki. Ila na shangazi yake ashanielekeza kwamba anakaa mitaa hii hapa hii. Ushaona? Dada mmoja hivi ukimwona ni mcheshi mcheshi, mjanja mjanja hivi. Yaani ni black beauty. Wanawake wachache sana duniani.
Oya wewe. Don't talk too much mzee. Unatakiwa tuambie tu mama huyo shangazi yake anaitwa nani?
Huyo shangazi yake anaitwa Mama Kipunje.
Sasa wewe sikia. Sasa wewe Sikitu unamtafuta nini? Sikitu unamtafuta nini?
Yaani brother, huyo Sikitu mimi alikuwa ni demu wangu yani, ushanielewa? Long time amekuwa ni mwanamke wangu, lakini hajawahi kuniambia kama kashawahi kuolewa. Ushanielewa? Sasa kuna siku mimi kanielekeza huko, kaniambia kwamba kuna matatizo yamemtokea fresh, mimi kama mwanaume wake nikamua nije kumsupport. Mawa uningawa hapa. Wakanibana niche kata funua kata funua, nikaiko kati, sielewi, wakanipukutisha kila kitu brother, ninavyokuambia niliondoka na boxer na singlet tu. Basi mimi nikachukulia fresh kwa sababu haya mambo si ajali kazini, hapo mimi nikawahi ajali kazini haina noma kwa sababu tu mimi ni Mnyamwezi, hiyo inajulikana. Nikasema haya madogo fresh mimi nitarecover. Sasa isitoshe kuna siku sasa nimekaa zangu hotelini. Hiyo siku ilikuwa ni siku ya sinema, nimekaa hotelini, haijawahi kunitokea kwenye maisha yangu. Mara pap mume wake huyo hapa ana bonge la lungu, yaani nakwambia ana lungu la misumari. Mimi nikaganda kwanza, nikasema leo ndo nimekwisha na lungu. Jambo ukimwona kwanza huyo hali ya hewa ikabadilika, ikabidi sasa nianze kutia amri taratibu. Nikawa nafuatisha anachotaka yeye. Mwingine ananipiga piga picha, kazunguka anapiga picha huko, anapiga picha huko, anapiga picha. Nikamwambia basi fresh brother. Basi zaidi akataka kumuita mimi mke wangu pale. Mimi ikabidi sasa nitii tu amri. Wakataka niwapatie milioni 5. Wakataka niwapatie, na mimi siku niko na milioni 2,200,000 tu. Kwa hiyo nikawapa hizo milioni 2,200,000, alafu isitoshe wakachukua na kadi yangu ya gari. Walivyochukua kadi yangu ya gari wakaniambia ili sasa niipate ile kadi ya gari natakiwa nimalizie milioni 2,800,000.
Umefata nini hapa? Umefata nini hapa nakuuliza? Au umesahau maagizo Kipunje kusema? Hutaki kukanyaga hapa maisha yako yote, unachotafuta ni nini?
Samahani mwanangu, mimi kuja kuomba msamaha, naomba unisamehe.
Mimi na wewe sahau. Haitakuja kutokea hata siku moja tukapikwa chungu kimoja mimi na wewe. Sahau. Sikujui, hunijui. Sikufahamu, hunifahamu. Toka! Toka nyumbani kwetu.
Huwezi amini brother, yani mimi kiukweli hicho kitu ndo kinaniuma mpaka sasa hivi nimekuja huku, ni yangu mimi na shida yangu kubwa. Nyinyi kama wanangu mnisaidie mimi kumpata Sikitu ili ambembeleze mume wake, mimi anipatie kadi, maisha mengine yaendelee. Jamani, nazalilika mjini hapa mimi.
Sasa huyo jamaa yupoje bwana?
Ah, brother huyu achana naye, huyu hafai. Oya mwanangu ana kiduku kama kobra. Ushakutana na kobra afu ana sura ya tikiti, sura imekataa, sura imekata kona, yani huwezi, yani ukimwona tu hivi kama yani utaona tu mazingira yamebadilika huyu akifika. Alafu huyo mwana mimi namkumbuka ndo alinikaba na mind. Yani siku nikimkamata yani siku itakuwa stories zinabadilika kwa sababu mimi mwenyewe sijui mtakuwa mnamjua huyo mwana huyo.
Oya. Huyo Kipunje huyo.
Mwenyewe.
Haipingwi hata kidogo.
Tangu mwanzo bwana.
Sasa sikia nikwambie kitu baba. Wewe cha kwanza umeshapigwa au sio? Alafu ushafeli. Unaelewa? Kwa sababu huyo demu Sikitu unayemwongelea akai Masaki na wala hajai kuolewa. Alafu huyo jamaa unasema wewe amekutimbia hoteli na amekufanyia vitu kama hivyo, anaitwa Kipunje. Alafu wewe unajua ndio michezo ya watoto wa Vegas.
Ndio mambo yao.
Wana njaa kweli wao Ya ng'ombe gani sasa kama?
Kila siku.
Yayusho.
Sasa wanangu, mimi ninachotaka ni kitu kimoja, tutaka mnisaidie, mnionyeshe anapatikana wapi. Yaani mimi nikifika pale, kwa sababu mimi mwenyewe muuni, namalizana naye kiuni fresh. Kwa sababu mimi baba yangu mzee Mwakatobe ni baharia. Alikuwa baharia afu muuni muuni kabisa. Mimi nimelisi. Mimi muuni Mnyamwezi. Sasa nika nimependeza kwa chukulia hii mambo mengi hamna. Mimi mwenyewe muuni yani.
Kwa hiyo ndio pale utasema jamani mimi muuni. Kwa hiyo njoo tuongee kiuni tumalizane. Rahisi yani fresh yani mepesi mepesi kama hivyo au sio? Hichi sio vyepesi mwanangu. Mtoto mwenyewe anaonekana mchumba nini mlaini mlaini kama hivyo. Uchukue hata raundi mbili. Unaelewa? Kwa sababu si wenyewe tunagombi nao kitambo. Alafu wale watu sio simple kama wanavyochukulia. Unaelewa mwanangu? Kwa sababu wewe tushakuona mcheshi nini umetufurahisha hapa nini umetutoa mawazo, sisi tutakusaidia. Cha msingi leo Jumangapi?
Leo Jumatano.
Leo Jumatano. Chukua namba yangu au sio? Alafu Jumamosi ni cheki, sisi tunajua tunafanyaje kwa sababu hapa kuna mishemishe nini hapa katikati mbili tatu hatuwezi kusaidia. Kwa hiyo ukishachukua namba nini afu tunajua
Oh, nyinyi wanangu. Yaani nyinyi wanangu usifananishe wanao na wanangu.
Hizo mbwembe ndio tuzitake. Nishakwambia chukua namba hapa andika.
Anza tena mbwembwe rafiki yangu.
Yaani nyie ni binadamu, binadamu kabisa.
Atamaliza hata raundi huko.
Hawezi kumaliza.
Nitajie namba yako brother.
Hapo 0654102079. Fresh network tafutana.
Sasa brother hapo kwenye hiyo namba unitajie.
Mwanangu huyu rais kishenzi rafiki yangu. Wewe akili yako mgando. Nimekwambia 0654102079 nini ambacho hujaelewa hapo babu?
Haina noma. Yaani nyinyi ni wanangu kabisa, alafu nyinyi binadamu kabisa. Yaani nyinyi ni wanangu na wakubali wanangu.
Wewe. Oya oya.
Wa fresh.
Chimba bwana usitamia rushi wewe.
Sikia tunasanua tunamaliza. Alafu mimi na mind yule mwenye kiduku yani. Tukimkamata tusanua wanangu na wakubali, na wakubali.
Chimba usitakurusha simu hapa.
Jamani, oya, oya.
Mnyasa wapi huyu?
Huyu jamaa yuko laini kweli, anamweza kipunje, kipunje si nini?
Nisikize mwanangu, sawa, mimi nitaondoka. Lakini naomba unisaidie kitu kimoja. Mimi nina shida na babako wa Mheshimiwa Kajumba, nam nimuone mimi mume wangu jamani.
Babangu mimi. Babangu mimi. Sahau. Ulichokisema kitu gani? Unataka umloge tena? Nakuuliza, unataka umloge tena? Ondoka! Ondoka nyumbani kwetu. Oh.
Sawa sasa mimi.
Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa.
Uliotufanyia kwenye maisha yetu inatosha. Hakuna mtu ambaye hujawahi kumuumiza kwenye hii familia. Mwanaume uliyetangaza kwamba amefariki, ukachukua michango kwa kila mtu, ndio yuko hai. Umeisambaratisha hii familia. Wewe mwanamke, unachohitaji kwetu nini tena? Tena hivi unavyonyamaza ni ishara tosha kwamba huhitajiki kwenye hii familia mama, huhitajiki tena. Na hapo bado sijamwambia baba kwamba ulitembea na bwana wangu. Ondoka kwenye maisha yangu, sikuhitaji. Ondoka mama, sikuhitaji, ondoka. Una haya kabisa mwanamke. Baba.
Kaka mkubwa, kuna kitu kimoja mdogo wako mimi kinanitatiza sana. Tuona kitu chochote kinachomtatiza, eh? Tufikiri kiweze kujadiliwa. Mama muuza maharage, kwanza lete maharage. Tena hayo maharage unayoyaleta uyatie na sukari. Yana sukari. Ya nyumbani ya ukae. Ili niweze kuongea vizuri. Kaka mkubwa, kitu kinachonitatiza kuhusiana na Sonjo. Hivi kaka mkubwa, Sonjo kweli ana akili timamu? Maana kama angekuwa mtu mwenye akili timamu asingefanya vitu anavyovifanya. Jitu gani lisiloelewa? Mtu majuzi kati tu hapo umelikunyuga we mpaka limezimia. Umelinywisha mimaji ya mtaloni ile. Lakini mtu haelewi. Hivi Sonjo ana akili timamu? Mimi nafikiri kaka mkubwa ungefanya kitu kuhusiana na Sonjo. Au nyinyi mnaonaje?
Mimi nilitegemea Sonjo angeanza mazoezi Vegas, lakini nasikia amerudi Yakuza.
Baba, unatakiwa usahau kila kitu kuhusu yule mwanamke. Vinginevyo babangu utajisababishia matatizo ya pressure.
Mwanangu, katika maisha yangu sikuwahi kumpenda mwanamke kama alivyompenda mama yako. Na hata nilipoanza mahusiano na Mama Rusako, sababu kubwa ni yeye. Maana katika maisha yetu ya ndoa hakuwahi kunipa furaha hata siku moja. Ila mwanangu, huwezi kuamini, leo nilipomuona nimekumbuka mambo mengi sana ambayo tulifanya pamoja.
Baba, yani hivyo vitu ndo hutaki kukumbuka hata kimoja. Yule mwanamke si binadamu kama unavyomfikiria wewe. Yaani yule mwanamke ni shetani babangu. Tena hapo kuna mengine siwezi kukuambia kwa sababu kaka Kipunja kinakataza. Na laiti ningekuambia, sidhani kama ungeongea maneno.
Sema tu mama, eh? Hivi mama yenu amefanyia nini, eh? Maana nimekuwa nikiona chuki za wazi wazi usoni mwako dhidi yake.
Wow!
Lavu dodo. Shikamoo baba.
Marahaba Cheusimanga. Za huko utokako.
Za huko nzuri tu.
Mimi leo nimewasikia masela pale mazoezini. Huu upande wa Kusaigoni wakimjadili Sonjo. Unaelewa sijui. Na kuna mwana mmoja nikamsikia anasema kwamba kama Blaza Kipunje Bigilai yupo kimya, basi na sisi tukae kimya.
Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa.
Kwa sababu unaweza ukatalk talk too much ukazinguana na blow. Kiukweli mimi pale nikaa nimejifunza kitu. Kwamba hawa masela wanaona ya mambo halafu hawafurahishwi na Sonjo wala nini, lakini wanamuogopa Big Brother. Huo ndio ukweli.
Blaza, fanya jambo.
Mimi naona tunapoteza muda kumjadili mtu mpumbavu kama Sonjo. Hivi kama mtu anaweza kufa kwa asali, kwa nini umpe sumu? Sonjo hawezi kuwa kipaumbele chetu. Safari hii nimedhamiria kati kati ya uwanja. Nitakachokifanya nitamvunja miguu yake yote miwili. Na baada ya hapo kitakachotokea mnajua ni nini? Atatangaza kustaafu mwenyewe. Labda nitakachomwachia ni mikono tu ya kunyongea bangi.
Kaka Lusako. Nini? Kaka mkubwa, mimi nilikuwa naombe kidogo. Sidhani ombi langu kama utalielewa. Umesema hapa nimekusikiliza vote, lakini hapa kwenye mwisho mwisho. Kaka mkubwa, mimi nilikuwa naomba umkate na mikono au vidole ili hata hiyo bange uliyozungumza siweze kuishika. Bange tu wetu tunamvutisha wenyewe. Tena bange tunampa ile mabange mafafa, unajua ile mabaya baya. Tunampa hayo avute ili akome.
Mwache kaka yako avune alichopanda. Na labda tu ningekupa ushauri, kama unadhani ni vibaya kutekeleza haya ambayo sisi tunataka kuyafanya, zungumza na kaka yako, mwambie arudi Vegas. Vinginevyo safari hii mimi nimedhamiria kumpa ulemavu wa kudumu. Yes, analingia miguu. Sasa anajiona Christian CR7, nafunga mara tukate ngebe mara vitu gani? Tusubiri tuone kitakachozaliwa.
Kaka. Mama yule.
Mama. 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 Mwinueni haraka.
Nimekuletea zawadi na matunda pamoja na zawadi nyingine. Lakini hii zawadi nyingine sasa siwezi kukupa mpaka uoteni mimi.
Labda nikupe mji.
Wololo baba mwe pa mwana wao. Wololo baba mwe pa mwana wao. Mai. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso. Tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tunapangusa ujinga, tunapangusa maradhi, tunapangusa na umasikini, tunapangusa na usaliti, tunapangusa ulevi, tunapangusa dhuluma, tunapangusa udangaji pamoja na ngono zembe. Tunapangusa madawa ya kulevya. Aiwe baba we baba, ai mama we mama, ai kaka we kaka, ai dada we dada. Haya twende panguso, mama panguso, haya twende panguso, mama panguso.